Nyumbani, toka haraka, nitakugojea airport. Mimi nimekupikia chakula ya asubuhi ya kukula, amenilisha ya asubuhi na ya lunch, ndio nikifika huko kwingine ni kufanya kazi. Kwa hivyo hapo mimi niko sawa mpaka jioni. Pigieni mheshimiwa makofi. Na aliamka mapema by 6, huyu mjumbe alikuwa airport. Simuelewi vizuri kwa sababu tumekuja kujuana juzi, lakini kama mimi niko na kura ya hapa ningesema tu Sandra Maendeleo okuo renge. Okuo renge.
Okuo renge.
Depending, sijui ile anataka, lakini kama ni ya mjumbe hiyo isiwe kuna swali. Hii kama ni ya mjumbe anataka. Na ninafurahia kwamba hii kikao huyu ni mtu hatari, kwa sababu naona all the MCAs ambaye tunawaogopa Kenya mzima wako hapa, kwa sababu wao hawarudi nyuma, wanaendelea mbele, kuwe kuzuri ama kubaya, tumeona wakisukuma mbele. Na nimewatolea kofia, ingawa mimi kama kiongozi mama saa ingine naona hiyo vita imekuwa nyingi sana, na ni vizuri viongozi wa Meru, chairman, kwa sababu wewe umefanya vizuri, umeunganisha wajumbe wa National Assembly, na ninajua mnafanya kazi na senator wenu, our deputy speaker huko Senate, Mheshimiwa Kathuri, rafiki yangu pia. Mnajua nilikuwa mjumbe miaka 10 huko Kandara. Kwa hivyo mambo ya siasa naelewa sana, na ninajua pale tuko sasa siasa inaenda kuingia kwa in another chapter, inaenda kipindi kingine, na yule hajafanya kazi saa hii, hapo tukienda mbele itakuwa ngumu kwa, lakini hawa wajumbe wenu vile tumepanga maneno ya titles haitakuwa ni changamoto tena. Wapigieni makofi. Kwa hivyo niseme Mheshimiwa Mwiti, wewe endelea hivyo. Naona umeleta wajumbe wa County Assembly pamoja, na ujue pia hakuna mtu hahitaji mama na baba. Kwa hivyo sasa wewe chairman uwe mama wa hawa, baba wa hawa, hawa wajumbe wa County Assembly, ndio wasisikie baridi sana. Lakini mimi najua watu wa Meru mungetaka amani, na amani ni nyinyi mtaleta. Muongereshe wajumbe wetu wote pamoja na gavana, ndio hii shida iishe, mfanyiwe kazi, kwa sababu nyinyi hamuna haja na vita, ile mnataka ni kazi. Sitaki kunipitishe hapo kwa sababu najua sisi kama wafanyikazi wa serikali kuu tukiongozwa na rais wetu ambaye ninamheshimu sana, nilikuwa laini ya kwanza na jenerali kupigania hii serikali, na nakubaliana na rais tufanye kazi kwanza, siasa baadaye, kwa sababu kama mimi niko na hiyo kazi ya titling, niko na kazi ya kujenga manyumba Kenya mzima. Last week tulienda huko Nyanza kwa Mheshimiwa Raila, sasa hata tumeanza kumuita kukubali ile jina ya, si mnajua ni gani hiyo ya baba, kwa sababu rais wetu akituonyesha huyu baba hana shida na yeye, sisi tunasema unajua huyu ni rais, yule mwingine ni baba. Tuko na rais na tuko na baba, si hapo ni sawa sawa? Kuna haja gani tuendelee na vita kama kazi itafanyika vizuri na rais ameunganisha nchi, ameendelea kuunganisha nchi? Sasa sisi wengine viongozi wa assembly, viongozi wa maeneo la bunge, mkubaliane ya kwamba tuunge rais mkono, tumalize vita yote, tulete Kenya yote pamoja. Ndio kama ni mimi nikiongea na Mheshimiwa Mwiti sitapata shida. Unajua huyu mtu mlimpatia kura na Jubilee, nimejua leo, sikuwa ninamwelewa vizuri, na ni yeye ameniambia, na niko hapa, na mimi nilikuwa nimechaguliwa 2022 mura ya tatu Kandara kama mjumbe wa UDA, na nilikuwa kiongozi Kenya mzima wa UDA. Sasa tuko mrengo moja, wajumbe waruhusiwe waende mrengo Moja, wote pamoja. Ngwenda rĩu thiĩ very quickly niseme ya kwamba hii kazi sio rahisi, na ninajua maofisa wangu saa ingine sijui shetani anatokanga wapi, na wanajua, wananielewa. Mimi na principal secretary tumekubaliana maneno ya ukora, wakora wa kuiba shamba, kupiganisha jamii, kupiganisha watu wetu, maofisa wetu ambaye watahusika na hiyo hongo na kitu kidogo, sera sijui 2000 hapa na hapa, kuondoa file, kupeleka wapi. Hiyo mambo hapa ni registry mpya. Mukisikia kidogo tu, Mheshimiwa Mwiti, ofisi yangu ni open 24/7, simu yangu yote wako hawa wajumbe wako na simu yangu one on one, uniambie. Na nyinyi pia muache kuwa rahisi hivyo na pesa yenu. Umelipa serikali, wewe umeweka serikali kwa kazi, ile ushuru unalipa ndio tunalipa hawa maofisa. Mbona unataka kuongezea pesa ingine 2,000, sijui 3,000, sijui 10,000? Hawa hiyo kazi hapa registry ni mpya, hatutaki ile old habit. Na nimesikia bado hiyo habit generali utafanya, lazima tukubaliane hapo Meru, na nilisikia huko kwa Mheshimiwa John Paul, nilisikia huko kwa Taitumu, hiyo kitu iko bado iko. Nasema ikome mara moja. Na wewe you are a registrar, you don't want to dare Alice Wahome, kwa sababu mimi nikisikia ni wewe umepata, jamani, nitakupeleka nyumbani, na ninaona uko 50 years ama 60, umebakisha kidogo. Nani Marim, you need to correct all this information for me and the principal secretary. Hii information kidogo kidogo ya pesa kidogo kidogo, wacha tuondoe kwa kazi ya serikali. The President of the Republic of Kenya, mnajua aliapa kufanya kazi na yeye halali, lakini kuna wale hata tukifanya kazi gani bado watasema hatujafanya. Hao sio shughuli yetu. Shughuli yetu sisi kama maofisa, mimi kama waziri, ni title ngapi nitatoa, nitapeana na nitapeana kwa muda gani, na kama nitaondoa hiyo mashida yote na kutatua. Kama ya shule, let me just say, DCC, tafadhali ita all the principals. You know you are in charge of this together with Mwiti. All the principals. Vile PS amesema, mutengeneze list ya mashule yetu yote. Yote. Tuko na program ya schools, titles for schools. Titling for schools. Hatulipishi, mtupatie hiyo, tutakubaliana vile kazi itafanywa. Ya hapa, nasema ya hapa. Yule mwingine DCC huyo mwingine afanye the same. Kwa sababu hakuna haja tuachilie titles inaibiwa, watu wanakuja hapo wanafanya encroachment, mnaenda kotini miaka 20, tunasumbuana namna gani na mali ni ya serikali? Hiyo tutatatua na tutafanya registration. Na I would want to do that when I'm still the CS Lands. Naona rais alinionea huruma wakati sisi wote tulipelekwa nyumbani. Si munipigie makofi bana. Mnafikiria hiyo ilikuwa mchezo? Si hiyo ilikuwa mtihani kali sana. Mimi nikajipata niko kwa ile list ya wale watarudi na nikarudi. Sasa ninapiga kazi, sitaki kukaa Nairobi. Yule mtu anataka kunitafuta anitafutie area. Anitafute area Meru, Tigania. Next week tunaenda Pokot, tunaenda Elgeyo Marakwet, kwa sababu ni sasa ni jukumu letu kufanya kazi ndio wananchi watosheke na yale tulisema rais akituongoza, tufanye kazi bila mchezo, bila ku waste time. We have no reason not to deliver on the services that are within our state departments. I want to confirm, naongea hii kwa sababu naona hawa watu wanatakanga Kiingereza. I want to confirm that my ministry is preparing more than 200,000 titles countrywide.
Na ninajua tukifika December, over 300,000 titles will be ready to be issued. Na ndio nataka kupatia nguvu mjumbe wa Kitui Rural, ataniona huko. Ataniona huko tukifanya hiyo kazi. Mheshimiwa Rindikiri pia anauliza tumpatie registry ingine. Sijui, unajua ubaya ni kwamba huyu sasa ni chairman wa Meru yote na sitaki aniharibie huku Meru. Sasa hiyo pengine nitakubali. Anataka tumpatie huko Buuri East, Buuri West, Buuri West iko East and West. Anataka two registries. Tayari ako na moja. Kwa hivyo generali, we angalia hapo vile tutafanya, kwa sababu tunataka urafiki na yeye pia. Hapa niko na 3 markets, soko tatu. Soko ziko kwangu. Mheshimiwa, sasa uwe unanikagulia huko, unakagua. Mheshimiwa Mwiti, uwe unazikagua. Ukiona kuna shida niambie. Hizo soko tunataka tulete rais hapa Disemba zikiwa zimemalizika. Si hapo ni sawa sawa? Tena mheshimiwa wenu wakiungana na wale wengine watafute ardhi ambaye tutaweka affordable housing, kwa sababu pia hiyo iko kwangu na niko na pesa, sasa ni kujenga tu nyumba. Acha nimalize niseme ya kwamba mimi ningetaka kuuliza wajumbe wote, honorable members of parliament, for me you are colleagues, all of you, from the small one to the biggest, wote wajumbe, wale watu tulisaidia rais kuleta nchi pamoja, kuunganisha kura zetu zote, rais akapewa kazi na wananchi. Sasa ni jukumu letu kuungana, kuongea lugha moja, kuongea sauti moja, kwa sababu mumeona rais ameunda serikali ya broad based, ya muungano ambaye ni ya kufanya kazi, si serikali ya chama za siasa, si serikali ya kuensure that we are able to work in every constituency. Nataka nifikishe hapo kwa sababu registry tayari tumefungua, na mkitaka nirudi, wazee wa Njuri Ncheke, nimeona nimeheshimika sana, nimeheshimika sana kwa sababu chairman, sijapata nafasi yeyote kuongea mbele ya wazee wa Njuri Ncheke. Hii ni siku yangu ya kwanza. Nikirudi nyumbani nitamuombea muwe maisha marefu, kwa sababu namusikianga kwa runinga mkipeana onyo ama amri ama mwelekeo. Sasa nimemuona hapa, najua mlikuwa mnataka kwanza kuhakikisha kwamba mko na pahali ya kufanyia kazi ya ardhi. Imefika hapo na Mheshimiwa Wahome, na nimekubali, nimesikia leo ya kwamba Wahome wametoka hapa wakaenda huko. Huyo Wahome ni bwana, na kama ametoka hapa akaenda huko, basi mimi ni mtoto wenu, mimi ni mtoto wenu, mnichukue hivyo na msijisikie mkiwa nyumbani mkikasirika, mnaweza hata kuletwa mpaka ofisi huko Nairobi, ama mseme nikuje hapa nitatue ile shida iko, na nimekubali. Wale wengine nimeona tumetubuizwa sana. Mheshimiwa Mwiti ako na teams nyingi sana. Mimi na jenerali wangu Principal Secretary tumetayarisha hapo 200,000 ya hizo groups, na Njuri Ncheke kutoka kwa hiyo 250 iende kwa wazee wa Njuri Ncheke, hiyo ingine iende kwa hizo groups nyingine. Sawa sawa. Asanteni sana maofisa wetu wa ngao, nimeshukuru sana na nitapeleka ripoti safi hapo mbele.
Kwa sababu sasa kwa hii kikao mimi na principal secretaries tumeona mko kazi. Kuna pahali ingine tunaendanga na hatupati watu. Thank you very much. Okay, just to confirm ya kwamba registry inafanya kazi, zile zimefanyiwa hapa tayari